Ya Bungoma wamemkashifu Rais William Ruto kwa kuwa kielelezo cha kampeni za mapema miaka miwili kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027 badala ya kuwajibikia majukumu yake. Viongozi hao wakiongozwa na Askofu Mkuu Emmanuel Simiyu wa kanisa la Nabii Christian Church of East Africa amesema kwamba ama wamesikitika namna siasa inavyoshika kasi nchini, wakimtaka Rais Ruto kuwa kipaumbele kusitisha hulka hiyo. Wamesema kuwa maridhiano ya Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga ni ya unafiki, wakiwataka vijana kuwa makini na wanasiasa haswa wa kizazi cha Gen Z.
Watu walifanya kura, kura ikaisha, watawala wale walioko hawataondolewa hadi 2026. Kwa hivyo wangefanya siasa ya taratibu kiasi kiasi, wakingojea ule muda, lakini wakihakikisha sana ni kama kura itapigwa kesho. Sasa hapo wanasahau kile kitu tuliona hapo, wanasaa yaani wangeenda tu taratibu kwa njia ya kusaidia wananchi. Kama uko navyo kusaidia wananchi, kama hauna basi ungojee muda utakapofika filimbi ikipikwa ndio ufanye siasa yako.
Ukiangalia saa hii wamekaa sasa kwenye ofisi, wanasema ya kwamba rais ni dole, rais dole, tunakuunga mkono. Na vijana wenyewe wenye walipiga kelele bado wako kwenye taabu, bado wanafaa vifuria. So mimi nawaambia vijana, tokeni kwa hiyo vita.
Sisi tunaona, tunasikilia tu kwa maredio amepeleka mamilioni, anapeleka mahali kuna pesa zingine, na sisi ndio tunataka pesa, tuko kanisa la chini. Mbona asituletee hata sisi tuinuke? Akuja atuinue, sababu sisi ndio tunampigianga kura. Hata hiyo wenye anaenda pale wapigangi kura. Sisi kanisa ndogo ndogo ndio tunampigianga kura.
Bwana Rais, upande wa SHA ni vyema iweze kutengenezwa katika kitengo kile ambacho mwananchi wa juu na yule wa chini wote ambaye wakitumika mahali pale iwe sawa kwa wote, maana imefika wakati SHA hii inatumika kwa wale watu walio na uwezo, bali wale wasio na uwezo SHA hii imekuwa ngumu.
Walianza hiyo kitu lakini bado haijakuwa implemented. Wakiimplement alafu afanye kitu ni sheria, wananchi wa kawaida ule mdogo atasikia.